Ya Mapinduzi Cup yameingia kwenye siku nyingine hapa visiwani Zanzibar, na tumeshuhudia mchezo umechezwa hapa katika dimba ya Amani siku ya leo. Ni Mlandege dhidi ya KMKM, timu hizi zikitoshana ubavu kwa sare ya goli 1-1, na goli la Mlandege likifungwa na kijana Mohamed Abdalla kwenye dakika ni ya 42 ya mchezo, wakati goli la kusawazishwa likifungwa na Ibrahim Hamis Atib dakika ni ya 85 ya mchezo, na kufanya timu zote mbili kugawana alama tatu muhimu, kugawana alama moja moja katika mchezo huu wa siku ya leo. Mapinduzi Cup, KMKM dhidi ya vijana wa Mlandege. Na mara baada ya mchezo huo kutamatika, tukapata nafasi ya kuzungumza na walimu wa vikosi vya timu zote mbili. Upande wa kocha wa KMKM, yeye alikuwa na yapi ya kuzungumza, huyo hapa.
Tumepata matokeo ya draw goli 1-1, lakini pia sio matokeo mabaya kwetu. Tunashukuru.
Mashindano msimu huu mnayatazamaje?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni magumu kwa sababu yamejumuisha timu ambazo zina wachezaji experience players, professional. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto. Tupo katika kuchukulia mapinduzi haya kama ni chachu kwenye ligi mzunguko wa raundi ya pili.
Unazungumziaje mechi ya mwisho, mechi ambayo mliocheza na timu ya Simba?
Mchezo kwetu utakuwa ni mgumu, hakuna mchezo rahisi. Ni short kwamba tunarudi tena kwenye kucheza mechi. Najua itakuwa mechi ngumu sababu tumecheza leo, kesho tucheze tena kutokana na ratiba na lazima tucheze, hakuna jinsi. Kwa hiyo tutapambana kadri iwezekanavyo ili kuibuka na ushindi kwa mchezo wa kesho.
Kwa upande wenu labda mmeridhishwa na hili kwamba leo mmecheza, kesho pia mnacheza, wakati wenzenu Simba leo wamepumzika?
Hapana. Hapana. Sijui tu imetokeaje, lakini kutokana na ratiba imepangwa, hatuna jinsi, lazima tucheze.
Kocha wa KMKM amezungumza, lakini kubwa zaidi yeye akazungumzia kuhusiana na ratiba, namna ambavyo imewekwa. Ukiangalia pia kesho wana mchezo dhidi ya Simba, Simba ambayo leo imepata nafasi ya kupumzika, na kocha wa KMKM umemsikia hapo amezungumza kwamba wao hawajapata nafasi ya kupumzika, leo wanashuka dimbani, lakini pia kesho watacheza. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine ameona kwamba kwa upande wake halijamridhisha. Ripoti ya Riziki Lupado kutoka hapa visiwani Zanzibar. Hii ni BMTV, endelea kusubscribe.